Bana, ukiangalia kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans mpaka hivi sasa shida kubwa ni namna ambavyo wanacheza. Yaani shida kubwa namna ambavyo Yanga inacheza. Tumeshuhudia Dar es Salaam Young Africans ya mwalimu Miguel Gamondi, ya Sid Lamovic, tumeshuhudia ya mwalimu Nabi ambayo namna ambavyo ilikuwa inacheza. Ni Yanga ambayo muda mwingi inakaa na mpira, Yanga ambayo ina ile kampa kampa tena. Lakini kwa mwalimu Folz imekuwa tofauti kidogo, namna ambavyo amekuja ni Yanga ambayo inalitafuta goli, lakini kwa style ambayo inalitafuta goli ni ile counter attack. Kwa hiyo ni rahisi sana ukiwa na counter attack kufunga, lakini rahisi sana kupoteza mpira, na mashabiki wengi hawajazoea hilo. Kuna utakuwa shahidi pia ukiangalia kwa vilabu vya Tanzania kwa sasa, hususan Simba, Yanga na Azam, namna ambavyo zinacheza hazina huu mpira ambao mwalimu Folz yuko nao. Kwa hiyo ujio wa mwalimu Patrick Mabedi pia nadhani ni case study ambayo atakuwa nayo kwamba kubadilisha ule mfumo ambao ulikuwepo na kurejesha mifumo ambayo pengine Yanga wanatamani iwepo na wameizoea.
Au walikuwa wameizoea
Na tukizungumzia hilo, nimekuambia Tanzania inakabiliwa na shinikizo la mashabiki.
na mashabiki ya
Shinikizo la mashabiki ndio limekuwa linasikilizwa sana. Tazama hata mchezo dhidi ya Mbeya City, mashabiki walifikia hatua kumzoea mwalimu.
hawamtaki.
Kwa hiyo ni kama pia lilidisappoint uongozi mzima, na za ndani pia zilikuwa zinasema mwalimu Folz singekuwa mkataba wake na makubaliano baina ya Yanga na kocha wa timu ya taifa Madagascar mwalimu Lora yasingefikiwa mwafaka, pengine pia tungekuwa tunaongea story nyingine mpaka sasa.
Bwana, umezungumza sana kuhusu wananchi, hebu tuvuke boda kidogo twende hapo kwa majirani. Kocha wa Simba amekuja na begi dogo sana, afu amekuja na mshikaji wake tu, yaani wamekuja wawili kama wanaenda mzigoni, kuna issue fulani yani kuna mchongo fulani wa deiwaka waupige, alafu wamalize watembee. Hii kitaalamu imekaaje wewe kama mchambuzi, kwa namna umewatazama tu ujio wao, hao jamaa wamekuja mazima kufanya kazi au ni kama wamekuja kutega kwamba tukitoboa hapa tunabaki, ikishindikana tunatembea? Make begi dogo kabisa hii.
Unapozungumzia ujio wa mwalimu Pantev pale Simba, umekuwa ni ujio wa ghafla. Wote hawakutarajia kuhusiana na hilo, na bila shaka na yeye alikuwa surprised kwenye hilo, kwa sababu Simba wanakwenda kucheza na Gaborone mchezo wao wa marejeano kule, lakini yote kwa yote Simba ilikuwa inafahamu kwamba mwalimu Fadlu Davids anaondoka, na walikuwa kwenye mazungumzo na mwalimu ambaye ni Oliveira ambaye alikuwa pale Al Ahly, na baada ya makubaliano kutokufikiwa mwafaka, Simba ikachagua karata ya kwenda kwa mwalimu Dimitri Pantev. Kwa hiyo Dimitri Pantev ni mwalimu ambaye ana sifa nzuri, na kama ulishuhudia Gaborone namna ambavyo walicheza, mpira ambao ilicheza Gaborone ni mpira mzuri, mpira wa kupossess, na ni mpira ambao pia wekundu wa Msimbazi Simba mara kadhaa wamekuwa wakitumia mfumo huo. Lakini case study ya sasa, narudi kule kule kwamba mpira wa Tanzania kwa sasa unakabiliwa na shinikizo kubwa la mashabiki. Kwa hiyo ana kazi ya ziada ya kufanya, lakini ni mwalimu ambaye ana michezo miwili ya kirafiki dhidi ya Al Hilal ambayo imechezwa, mchezo wa kwanza akishinda goli 2-1, ni mchezo wa juzi akipoteza goli 4-1. Ni mwalimu ambaye bado ana wachezaji wazuri, ana safu nzuri ya ushambuliaji ikiongozwa na Soa na Mkwala pia na Suleiman Mwalimu.
Mwalimu.
Kwa hiyo ni mwalimu ambaye mimi matarajio yangu ukiniuliza binafsi ni mwalimu ambaye pengine anakuja pia kuleta mapinduzi makubwa ndani ya kikosi cha Simba. Swala la kufanya ni subra, kwa sababu nimekwambia ujio wa mwalimu mpya kwenye klabu unatoa pia nafasi kwa wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi. Unaweza ukashangaa Mzamiru Yassin pia anaanza kupata namba kwenye timu, ujio wa huyu meneja mpya wa Simba Dimitri Pantev. Hii inatokana na kwenye uwanja wa mazoezi wachezaji wanaongeza juhudi, wanajituma zaidi, na pengine kwenye uwanja, kupitia huo uwanja wa mazoezi anaonekana bora kuzidi wengine ambao tayari walikuwa wameshajipatia ufalme kwenye kikosi cha kwanza.
Kuna makosa ya kiongozi Simba aliyafanya kumruhusu Fadlu Davids asajili kikosi alafu baadaye akaingia mtini.
Ya hilo halipingiki kwamba pengine si mwalimu Fadlu Davids naweza nikasema amewakosea wana Simba kwa kiasi chake, kwa sababu ndiye ambaye amefanya usajili na kama kulikuwepo na shida pengine angeisema mapema. Unajua changamoto zipo tu kwa kila taasisi. Kama kulikuwepo na shida pengine na mtafaruku, japo Hawa walimu wanakuja kufukuzwa na ama kuondoka.
Na kuondoka.
Kwa hiyo pengine pia dili ambalo alilipata lilikuwa bora zaidi, lakini yote kwa yote kwa sasa hilo sio swala kubwa sana. Issue kubwa kwa sasa ni kuangalia wachezaji ambao Simba imewasajili msimu huu wanakwenda kuleta nini ama kuleta. Tunajua Simba ina madeni kibao, ina madeni kwenye ligi kuu Tanzania bara, msimu wa 4 mfululizo hivi sasa hawajachukua taji lolote na kombe lolote hapa ndani, na kule nje pia wakiwa na malengo makubwa ya kufika nusu fainali ya kombe hilo la kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo bado ana deni kubwa la kufanya licha ya kwamba Simba imekuwa na mafanikio mara kadhaa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika na ya kimataifa.
Tuwareti basi hawa makocha kwenye 10 ya 10. Unamuona wapi Pantev na Simba kwa sasa ukimreti? Anza kwa sababu ndo kwanza wameingia.
Kwa makocha
Hii ni kama kubashiri sasa. Alafu na huyu achana na Folz aliyekuja huyu Patrick na Yanga itakuwaje?
Folz, Patrick Kwa namna ambavyo tunashuhudia vikosi vyote hivi viwili vinacheza, naweza nikasema mpaka sasa naweza nikampa nafasi ya Dimitar Pantev kubaki kwa asilimia kubwa ama kuila Christmas ndani ya Tanzania. Lakini kwa Patrick nimegusia swala la ushirikiano na mwalimu Romain Folz. Kama Folz atatoa ushirikiano kwa kiasi kikubwa kwa Patrick, unajua kochi msaidizi unaweza ukasema jambo kocha mkuu akalipuuzia na isiwe dhambi kwake. Lakini kama wote watakuwa sawa kwenye kushirikiana kuijenga timu ya Dar es Salaam Young Africans na ikabadilika namna ambavyo inacheza hivi sasa, tutashuhudia mwanzo mzuri wa mwalimu Patrick. Pengine pia ikawepo pia hata shinikizo la mashabiki kumhitaji kuwa kocha mkuu, kwa sababu ana kila sifa ya kuwa kocha mkuu wa klabu na timu ya taifa yoyote ile.
Bwana, mimi nikushukuru sana, na kwa yule ambaye anatamani kupata uchambuzi mzuri kama huu, madini mazuri kama haya, bwana, Sports Junction inakuhusu kuanzia pale majira saa 1:30 ukiwa unasikiliza kupitia 92.9 AFM Radio. Kwa hiyo tega sikio lako hapo, na unaweza ukafuatilia kwenye mitandao ya kijamii huko AFM Radio TZ, Instagram, Facebook, Twitter, huko tunapatikana, ambayo sasa ni X Twitter, lakini TikTok tunapatikana. YouTube pale ni A Digital. Fanya kupita hapo utapata madini kama haya. Yote yako hapa hapa ndani ya AFM, si ndio? It's a boy King Kali, mnyama mkali. Hivi ndivyo ambavyo wanafanya. Nyuma kamera ni Mea Mswahili. Bye bye.